Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mheshimiwa Jerry Silaa amesema Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari imeunda mfumo wa NAPA, mfumo ambao utawasaidia Watanzania kujua anwani ya muhusika kupitia simu ya mkononi. Ameyasema hayo jijini Dodoma baada ya kufanya matembezi na waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda, ikiwa ni sehemu ya kuelekea katika siku ya kilele cha maadhimisho ya anwani za makazi nchini katika viwanja vya Jakaya Convention Center, huku mgeni rasmi akitarajiwa kuwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa.
Anwani ya makazi ni chombo kizuri na kikubwa cha utoaji huduma. Ninyi mnapakia abiria, mnafahamu, badala ya abiria kukuambia sasa sijui kuna mwembe, kuna mtu anauza miogo, kuna sijui bodaboda nyingine imepaki, sasa utaweza kumpata kwa anwani ya makazi. Na wizara ninayoisimamia ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari imeunda na kuendesha mfumo wa NAPA. Mfumo wa NAPA ni mfumo ambao pamoja na mambo mengine unakuja kutusaidia. Ni mfumo wa Kitanzania ambao sasa kwa kutumia simu janja na application ya NAPA, leo abiria akikuita, akikupa anwani yake ya makazi, ukiingiza kwenye mfumo wa NAPA utaenda moja kwa moja mpaka mlangoni kwake. Hata kama mtu ni mgeni, hata kama uifahamu Dodoma, kwenu nyinyi watoa huduma ya usafiri, lakini vile vile kwa watu wengine ambao wanakuja kutembelea jiji la Dodoma na maeneo mengine ya Tanzania, anaweza kufika eneo lolote kwa kutumia mfumo wa NAPA. Anwani za makazi ni mpango wa serikali ambao ulianza mwaka 2010, lakini ulichelewa kuisha, ilikuwa uishe mwaka 2015. Ilipofika mwaka 2022, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan aliagiza zoezi hili lifanyike kwa mfumo wa operation kupitia kwa wakuu wetu wa mikoa nchi nzima, likiratibiwa na kusimamiwa na Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Jambo lililoshindikana kwa miaka zaidi ya 10 chini ya uongozi wake liliwezekana kwa miezi 4.